Mheshimiwa, nimekuja leo kukabidhi miwani ya kuna ya watoto na ya watu wazima, nafikiri takriban pea 500. Kwa hiyo nikasema nije niwakabidhi na listi hiyo hapo, na miwani yenyewe hii hapa. Nimechelewa kidogo kuileta, lakini yote ina majina na vipimo na kila kiusome hata vipimo. Kaniletea Dr. Fatma, nikapeleka India, nikafanyisha India, ndio nikaja nayo. Kwa hiyo nikasema leo nije niwakabidhi, na nafikiri labda wiki ijayo, labda tarehe 17 18, na hadi ya magodoro yale ya Pemba tukijaliwa, kuna ya watoto na watu wazima, nafikiri kuna na wheelchair na vitu vingine ni ukabidhi pia Pemba kule. Na hapa kwa tuna kama tuna upungufu wa magodoro kidogo, tunaweza kupata pia kidogo nayo ya akiba. Kwa hiyo mtanijulisha inshallah, pia niwaletee chochote kitachokuwa kunahitajika, tuna nafasi nacho tutawaletea kwa mujibu ilivyo, chochote, sabuni, mseme wapate, tupate fungu letu na mpate fungu lenu, na Mwenyezi Mungu atupe fungu lake, na tuwaletee wanyonge wa Mungu tuwasaidie.
Asante sana. Asante. Asante sana. Amin.
Na tumefanya kwa sababu kwa mujibu wa taratibu. Kwa hivyo nitaomba nikukabidhi inshallah.
Asante sana. Asante.
Inshallah. Kwa hivyo asante, hii hapa.
Nimepokea bwana. Asante. Kwa niaba ya serikali ya Zanzibar na kwa niaba ya Wizara ya Afya, naomba kutoa fursa hii adhimu kutoa shukrani za dhati kwa ndugu yetu Said Nasir kwa kuweza kutekelezea ahadi yake aliyotupa hii. Tulimuomba tusaidie miwani na hasa miwani za watoto. Kwa bahati nzuri, katika miwani hizi 500 nafikiri nusu ni za watoto, na kwa kweli watoto hawa wanahitaji miwani kwa sababu watoto hawa sasa hivi ndio wanakuwa, na kila akikua kama hapati miwani macho yao yanazidi kuharibika. Lakini vile hawa watoto wanataka kusoma ili baadaye waje wa viongozi, waje wa madaktari na vinginevyo. Kwa hivyo msaada wako huu umekuja kwa wakati mnasaba kabisa. Tunafurahi sana kupata msaada huu na tunakupongeza sana na tunakushukuru sana kwa sababu umetimiza ahadi. Mwenye kutimiza ahadi basi na yeye Mwenyezi Mungu atampa fadhila zaidi, kwa sababu umetimiza ahadi uliotuahidi. Tulikuomba ukatukubalia na leo hii umetufanyia. Na kwa kweli huu ni mfano mkubwa sana, kwa sababu hii sio ile ndungulia. Unajua ndungulia unakuta hapo hata saizi si yako, ndungulia wapachuliwa kavaa. Lakini hizi wamepimwa na mabingwa wetu hawa wa macho, baada ya kusha kupimwa tukampa Sheikh Saidi nambari zao, akaenda akafanyisha huko nchi za nje, akatuletea miwani kwa mujibu wa nambari za wahusika. Kwa hivyo hii kwa kweli ni ya mfano kabisa. Tunapokea msaada huu kwa furaha kubwa. Tunapokea msaada huu kwa niaba ya wote ambao kwamba wanahitaji miwani hizi, na tunataka tuhakikishie kwamba kila mtu jina lake lililopo hapa atakabidhiwa miwani hii, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atakulipa kile yenye kheri.
Amen.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.